Kama uliweza kulala, basi unaweza kuamka. Na kama uliweza kusinzia, basi unaweza kufumbua macho. Na kuita kwa mara ya tatu. Natumai utaweza kuamka. Amka. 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 Subiri upumzike. Muda wa kuinuka bado. Na usiwe na wasiwasi. Upo sehemu ya amani kabisa. Kadri muda utakapokuwa unaenda na ndivyo utaelewa kila kitu. Pumzika. Hii ni hatua ya kwanza ya kukutoa kwenye kifungo na kuwa huru. Kuwa na amani. Uko sehemu salama. Karibu kwa ujio wako.
Asante.
Una tatizo gani?
Naomba unisaidie. Kuna tatizo ambalo niko nalo. Kuna mtu anatusumbua sana.
Nishafahamu. Tangu unatoka mpaka unafika hapa. Na juu ya huyo mtu vita yake ni mbaya sana. Sio vita ya ulimwengu wa kawaida. Ni vita ya kichawi. Ili kukabiliana na huyo mtu inabidi uwe na nguvu za ziada ndio uweze kukabiliana naye. Kwa sababu kila sekunde moja hichi kigagula huwa kinakufuatilieni. Kwa hiyo utakapokosa kuivaa basi ataweza kukuzuru. Na la pili, hii kinga itakusaidia kwenye dharura zote ambazo utakazokutana nazo. Chochote utakachokiomba basi kitatokea. Hata ukiomba upotee eneo kwenda sehemu nyingine basi itakuwa rahisi. Lakini pia hata ukiomba wewe ugeuke moto pia itakuwa rahisi. Chochote utakachokiomba. Siwezi kuviorodhesha vyote, lakini chochote utakachokiomba kinga itakuwezesha na utageuka kuwa hicho kitu.
Lakini nimehangaika sana. Nateseka sana na hiki.
Najua na hata mtaa wenu wote Na uzoefu nao, kwa sababu sio mara moja wala sio mara mbili. Hii ni mara pili najirudia, narudi. Ngoja bila kupoteza muda nikupe hiyo kinga. Na hii ndo kinga yenyewe ambayo itafanya kazi ambazo nimekwambia. Ukiheshimu kinga, kila kitu kitakaa sawa. Nisipoteze muda, naweza nikakuvesha. Ni jukumu langu kuwasaidia na nipo kwa ajili ya kuwasaidia. Pata masharti yangu, utaona matokeo, na ukidharau masharti yangu, kitakachokukuta utanikumbuka. Unaweza kwenda.
Asante sana. Nashukuru.
Nimekuleta hapa kwa ajili ya kukusaidia, kwa sababu hii ni vita ya kichawi, na nimekuleta hapa ili nikupe kinga, na naamini hiyo kinga itakuwa suluhisho ama itakuwa msaada kwako, kwa sababu hii vita inahitaji macho na inahitaji uwezo wa ziada. Kwa hali ya kawaida hauna nguvu ya kupambana nayo. Hii kinga nitakayokupa itakusaidia wewe katika kujikinga na hichi kigagula ambacho kinachokusumbueni, ambacho kinachoitwa naka. Lakini pia faida nyingine, hatoweza kukudhuruni, badala yake hatakutisheni. Hivyo vitisho mnabidi muwe na roho ngumu ya kukabiliana navyo na kuvivumilia pia, lakini hatoweza kuleta madhara. Lakini cha tatu, hii kinga, sehemu yoyote utakayokuwepo ya dharura, chochote utakachokihitaji itaweza kukusaidia. Kama utaomba moto, kama utaomba kugeuka mto, kama utataka kugeuka sijui daraja na alkadhalika, basi utageuka. Nadhani nimeeleweka. Bila kupoteza muda, hii ni kitu kidogo sana kwangu na naweza kufanya zaidi ya hivyo, na hii ndio kinga yenyewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia hapo ukivaa tu hapa na mambo mengine yote utakubadilika vyovyote unabadilika.
Chochote utakachokihitaji kitakuwa.
Da, nitashukuru sana.
Lete mkono nikupeshe.
Hiyo kinga naomba usiivue. Popote utakapokuwepo, jitahidi iwe mkononi. Maana yake ndo msaada wako. Vinginevyo nadhani kuna kitu ufahamu. Kila baada ya sekunde moja huwa anakuzungukieni kwa ajili ya kuleta madhara. Kwa hiyo utakapoisahau hiyo utajitafutia matatizo.
Kwa nataka kuniambia niko na hii ina maana nataka nitakubadilika kama nilivyobadilika vyovyote hivi nabadilika nini nageuka vyovyote vile.
Unaweza kwenda.
Ah, nashukuru sana, nashukuru sana. Asante sana.
Haina shida.
Kinga, naomba unigeuze jiwe.
Fanya miujiza yako. Nifutike hapa. Fanya maajabu niyayuke.
Kila
Zai. Niambie Zai.
fresh.
Naona upo umetulia mimi. Nipange.
Wewe acha. Kwanza tuachane na hayo. Yaani kuna kitu kimenitokea mwenzio.
Kitu gani tena? Mambo mengi. Niambie.
Ndio ndo hayo hayo.
Hayo gani tena anaka?
Ndio.
Mikuaje kwaje?
Wewe acha. Nilikuwa natembea kabisa. Nitokea bwana.
Ilikuwa nyumbani au ilikuwa vipi?
Barabarani nilikuwa natembea.
Katika matembezi yako.
Ndio.
Niambie ilikuwaje?
Nikaenda kujificha. Nimejificha. Yaani Mungu wa ajabu wewe huyu, yaani huyu tumpe maua yake kwa kweli.
Hayo kinganebi.
Ndio.
Ikawaje?
Nikaomba nigeuke jiwe, nimegeuka jiwe.
Unatembea tu njiani ukageuka jiwe, kuna mambo mengine yamefanyika. Kwa hiyo fasta kwa geuka jiwe nini ile?
Nikageuka jiwe.
Likafanyaje lile mtukufu Kigagula?
Hapa nini? Zaidi ya kunikanyaga tena fanya nini? Wewe nikanyaga mimi huyu.
Zai, pole sana. Pole sana sana, nikwambie kitu. Yote 9 10 mangala. Kilichonikuta mimi. Kalitokea mwenyewe juzi kati. Nipo katika misele yangu nini, nafika sehemu fulani kwanza kuna vitu kwa unajua ile midude kichwani kama minywele kama ilinisisimka ile, si unajua. Naangalia huko, naangalia huko nikapelemba, nikaangalia kuna aje au samna kitu, unajua nikasema kuna nini, sema nikaje ngaje sasa nikasema ndio yule yule. Naondoka mdogo mdogo nafika mbele naona tena sisi tu ile zidi ile. Yaani kama kizungu nikakimbilia hata kimti pembeni. Si unajua nikapembeni nikaja nikakamata yule mtu, si unajua? Baba, kani nageuka hivi nageuka hivi. Sasa hujakuwepo lakini malaika yako alikuwepo. Unajua nikakaa wasikia leo ndo nakufa leo. Si unajua nimeangalia hivi katika mti nikaangalia hivi nikaangalia hivi, si unajua nikamkatia mti nakuja juu. Na huyo hapo huyo. Nikaikamata dawa yangu nikamwambia wewe mtukufu dawa, mtukufu dawa, mtukufu dawa, mtukufu dawa, fanya mpango nifutike. Nikafutika kama chaki pale.
We.
Nimepotea na mimi nimeayuka.
Kia Mungu yani yani sio hiyo, sio ningefanya nini mwenzio.
Sasa mimi najimoya moya natembea na unaiona hii? Nalala nayo, naamka nayo, naoga nayo. Baba shemeji yako naenda nayo. Yaani kokote nipo nayo.
Ila angalia asije akani nini shemeji.
Aichukua ataipatia wapi? Si unajua kuja kwanza ningekaa tu mambo ya riziki, kuna mtu tumeongea naye simu nini, si unajua mambo ya riziki au vipi?
Au basi poa.
Kwa mimi naye tunaonana tunajua au vipi? Lakini uko fresh.
Niko fresh kabisa kabisa.
Uko mzuka kabisa. Haya wewe Zai wa kweli.
Poa baadaye.
Ila sikila nimejaa tele kwa kaka, hamna shida. Wala kasheshe tu.
Poa. Poa baadaye. Mungu wa ajabu. Hivi unafikiria nini kuhusu matatizo yote haya?
Nifikirie nini? Mimi ndo sielewi chochote hapa nilipo, nishapagawa, nishapachamwa. Nda.
Sasa wewe ni mwanaume, uelewi kivipi? Changanua akili yako, tunafanyaje?
Mwanaume nini? Mwanaume kwani mwanaume kweli ndio aumie? Au mwanaume akipata tatizo ndo achanganyikiwe au vipi? Mimi mwenyewe nishapagawa, nishachanganyikiwa. Yaani kile nikimsikia ndugu yangu mara nyingi ndo azidi kupagawa. Zai, mimi sielewi chochote nda.
Tunafanyaje? Mimi hata sielewi mwenzio.
Sikiliza nikwambie. Hapa cha kufanya kitu kimoja. Nebi ndio kasababisha mambo yote akatufanyia sisi mazingira yote ambayo akuzuru yani yule mpumbavu. Si unaelewa kitu hicho? Sikiliza, mimi nilichoamua mimi hapa. Na tuitie huko kwa Nebi. Tuitie huko kwake. Tumtokee Nebi ndo suluhisho la hili tatizo, tumfuate Nebi. Tuondoke. Twenzetu.
Nebi. We Nebi. We Nebi. Nebi. Sitakuwa ameenda. We Nebi. Habari yako Tausi?
Salama, sijui huko utokapo.
Salama. Naomba nikuulize, hivi umenionea Nebi hapa?
Hapana, sijamuona. Na alafu labda nikuulize kitu. Nebi si ndugu yako? Mbona unaniuliza mimi tena?
Unajua nilikuwa naye shamba, akaniambia anajisikia vibaya, ameniomba kupumzika. Yaani hiyo sehemu ambako wakati tunapumzika sijamkuta hiyo sehemu, kwa hiyo nina wasiwasi na nimeenda nyumbani pia hayupo. Nimejaribu kuzunguka huku na kule kwa marafiki zake, sijamuona pia. Nimeanza kupata wasiwasi kwa sababu aliniambia anajisikia vibaya. Sasa najikuta namuuliza kila mtu, samahani lakini kukuuliza kitu ambacho hakikuhusu.
Ila samahani, lakini mimi sijamuona.
Sawa, asante. We Nebi. We Nebi. Nebi. Vipi mbona hapa? Sasa kama ulikuwa unajiona una hali mbaya au jisikii vizuri, si ungeniambia niache kulima turudi nyumbani kuliko hicho ulichokifanya. Ndio nini sasa hivi? Ingekutokea hatari yoyote. Nini sasa maana yake?
Kaka, mimi nikuombe tu samahani, kwa sababu nilipokuomba kwamba naenda kupumzika pale shamba pembeni ambapo tunapopumzikaga, nikaamini kwamba naweza kufika nyumbani ili nikapumzike vizuri zaidi. Lakini nilipofika hapo, nachokumbuka mimi nikasema ngoja kidogo nijisikilizie hali, maana sikuwa najisikia vizuri. Basi ndo nikazidiwa zaidi, nikalala. Baada ya kulala, hizo ndoto ambazo nimeota ni za kustaajabisha sana.
Ndoto gani?
Yaani nimeota ya kwamba na nguvu kubwa sana za kichawi.
Wewe.
Usituletee mikosi katika familia yetu bwana. Wewe sisi na uchawi wapi na wapi?
Najua utanishangaa sana na una haki ya kunicheka. Licha ya hizo ndoto ambazo nimeota kwamba na nguvu kubwa za kichawi, lakini nimeota pia na uwezo wa kuwasaidia watu, na watu wengi wananiamini juu ya huo uwezo wangu wa kuwasaidia watu, ikiwepo na wewe.
Mimi hapa.
Ya wewe
Kwa hiyo una nguvu za kichawi alafu unasaidia watu.
kabisa.
Nebi, hizi ni ndoto za mchana bwana. Waga hazinaga mapangilio yoyote. Hem, tuondoke kwanza hapa sehemu. Twende nyumbani. Twende.